Waombolezi wanaonekana wakiubeba mwili wake mwendazake Jerim George Gard Mayienga Ayayo tayari kwa maziko.
Ni saa mitero hospitali. Wacha ni yeye.
Mzee aliyeaga akiwa na umri wa miaka 74. Wanakijiji cha Bware, wilaya ya Uriri katika kaunti ya Migori, wakimiminika kushuhudia tukio hili la kihistoria katika maisha yao.
Sasa hii ishu ya kaburi aliona ashimbe kaburi yake yeye mwenyewe kwa sababu hataki kupea watoto wake budget.
Miaka 30 iliyopita, Mzee Mayienga aliyefahamika mno kwa jina Mwalimu, kwa vile alikuwa mwalimu shupavu wa lugha ya Kiswahili, aliamua kuchimba kaburi alimotaka kuzikwa kwenye nyumba hii iliyojengwa kwa mawe.
Basi wakati yeye anakuwa mgonjwa, nikakuja hapa kama baba, wakati mimi nitakufa usipeleke mimi nje, kwa kaburi yangu hapa.
Awaiting the coming of Jesus Christ.
Kando na kifo chake, akiwa mzee ambaye atakuwa kwenye madaftari ya kumbukumbu za kihistoria kwa kuwa miongoni mwa watu wachache ambao wamejichimbia kaburi lao wenyewe. Mkenya mashuhuri aliyewahi kufanya hivyo ni aliyekuwa mwanasiasa Martin Shikuku aliyeaga mwaka jana. Kwa mzee Mayienga, hata hivyo, haikuwa tu kujichimbia kaburi, bali kulichimba kwenye nyumba yake anamoishi.
I have eaten in so many hotels in Kenya and outside Kenya, but I've never found somebody who cooks eggs like my grandfather.
Sasa kwa kimila wameona mpaka wamzike tu penye alisema azikwe.
Kando na kaburi, alikuwa pia amejinunulia jeneza. Familia hata hivyo iliamua kununua jeneza lingine jipya, kwani lile alilolinunua lilikuwa limekuwa kuukuu.
Wantie.
Yote haya ni Malimwengu. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.
Wewe shika kamba.